Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Tunashukuru sana kwa kujiunga nasi katika WikiElimu. Utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko, na siku ya leo tutakuwa tunazungumza kuhusu uzazi wa mpango. Na leo ningependa tuangalie vidonge vya dharura vya kuzuia mimba au vidonge vya dharura vya kuzuia mimba. Ni vidonge ambavyo wanatumia mwanamke anapokuwa amepata dharura. Kwa hiyo tutaangalia ni nini hasa vidonge hivi, vidonge gani na gani ambavyo vinatumika kwa ajili ya dharura, lakini vimezwa wakati gani, vina ufanisi kiasi gani, lakini pia tunaangalia athari zake, faida na hasara zake, nani ambaye anaweza kuzitumia na nani ambaye hawezi kuzitumia, vidonge hivi vitumiwe wakati gani, namna ya kuzitumia vidonge hivi. Lakini pia tutaangalia baadhi ya imani potofu zilizopo kwenye jamii kuhusu vidonge hivi na tutazungumza hapa. Kwa hiyo kuwa nami toka sasa mpaka mwisho, tujifunze vizuri kuhusu vidonge hivi vya dharura ambavyo vinatumika kuzuia mimba. Kwa hiyo karibu twende mpaka mwisho. Asante sana. Sasa vidonge hivi vya dharura ni vidonge ambavyo ndani yake kunakuwa na progestini. Hii ni kichocheo cha kawaida kabisa ambacho kinakuwa kwenye mwili wa mwanamke, lakini vidonge hivi vinaongeza kichocheo hicho. Sasa unaweza kukuta kuna vidonge, baadhi ya bidhaa ambazo zinakuwa na progestini peke yake, lakini kuna vingine ambavyo vinakuwa na progestini pamoja na estrogeni kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukapewa moja ya hizi hapa. Na vidonge hivi vya dharura ndio ambavyo tunaviita morning after pills, ambao kina dada wengi wanaviita morning after. Vinatumika baada asubuhi, mara nyingi vinatumika na asubuhi. Umepata dharura usiku wake, umeshiriki tendo la ngono bila kinga, na kesho yake asubuhi unavitumia vidonge hivi. Kwa hiyo morning after, vidonge vya dharura vina kazi kwa kuzuia, vinafanya kazi kwa kuzuia au kuchelewesha kuachiwa kwa yai kutoka kwenye ovari. Kwa hiyo vidonge hivi ukitumia vinachelewesha yai kutoka, na kama lisipotoka basi hauwezi kupata ujauzito. Na lakini inabidi ujue kwamba havifanyi kazi kama umeshapata ujauzito. Kwa hiyo umeshapata ujauzito halitafanya kazi yoyote. Kwa hiyo vidonge hivi vinaweza kutumika kama vidonge vya dharura. Ni vidonge vya aina nyingi nyingi. Kuna bidhaa zenye progestin peke yake ambazo ni levonorgestrel, lakini pia kuna zingine ambazo zinakuwa na estrogen pamoja na levonorgestrel pia, lakini vidonge pia vinakuwa na progestin na levonorgestrel. Kwa hiyo unaweza ukapewa moja hizi dawa na ukienda kwa daktari. Sasa vimezwe wakati gani? Vidonge hivi inabidi vimezwe kabla ya siku 5 baada ya wewe kushiriki ile tendo la ndoa. Na maana kama umeshiriki tendo la ngono zisipite siku 5 kabla ya kuzitumia. Na kadri unavyowahi ndivyo uwezekano wa kuzuia ujauzito unapoongezeka. Kwa hiyo usichelewe sana. Kwa hiyo ukiwahi kadri inavyowezekana inasaidia kuongeza uwezekano wewe kuzuia huo ujauzito. Sasa tuangalie vina ufanisi kiasi gani, kwamba ukitumia hizi dawa zinakuwa na ufanisi kiasi gani. Sasa tukiangalia kwa wanawake 100 ambao watakuwa wameshiriki tendo la ngono bila kinga katika ile wiki ya pili mpaka ya tatu ya mzunguko. Kipindi hichi ndio kipindi ambacho yai linatolewa, kipindi cha rutuba, kipindi ambacho ukishiriki ngono katika kipindi hiki, kipindi cha wiki ya pili mpaka ya tatu, hapo ndio unapata ujauzito. Na kati ya wanawake 100 ambao wanashiriki kwa dharura tendo la ngono, ni wanawake 8 tu wanaopata ujauzito wakitumia dawa hii. Inamaanisha kwamba kuna wanawake 92 ambao wanashiriki tendo la ndoa katika wiki ya pili mpaka ya tatu wakitumia za dawa hizi hawapati ujauzito. Kwa hiyo zina ufanisi mzuri kabisa. Kama wanawake 100 watatumia vidonge hivi vya dharura vyenye progesterone tu, wana uwezekano mkubwa kwamba hawatapata ujauzito. Kama mmoja wao ndio peke yake anayopata. Kama unatumia hizi zenye vichocheo viwili, progestin pamoja na estrogen, wanawake wawili huwa wanapata ujauzito. Kwa hiyo unaona kwamba ni vidonge ambavyo vina ufanisi mkubwa. Kwa hiyo kama umepata dharura, nenda kapate vidonge vya dharura na utazuia ujauzito. Kupata mimba ambazo hazijapangiliwa napo huwa sio mpango mzuri. Okay. Sasa kuhusu athari zake. Ukitumia dawa hizi kunakuwa na mabadiliko kidogo ya mpangilio wa hedhi, ikiwa ni pamoja na kupata hedhi ya damu kidogo isivyo kawaida kwa siku 1 mpaka 2 baada ya kumeza vile vidonge. Lakini pia unaweza ukajikuta kwamba katika mzunguko unaofuata unaweza ukachelewa kupata ile damu au ikawahi zaidi katika mzunguko unaofuata. Kwa hiyo hilo ni swala la kulitegemea kama ukimeza dawa hizi. Wengine wanapata maumivu ya kichwa, wanapata maumivu ya matiti, wengine wanapata kizunguzungu, wengine wanapata kichefuchefu, wengine wanapata maumivu ya tumbo, wengine uchovu, lakini pia na wengine wanatapika. Lakini ni madhara ya kawaida tu, na kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tumia hizi dawa. Lakini pia hedhi isiyotabirika kutokana na vidonge vya dharura kuzuia mimba itakoma bila tiba. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, hii si dalili ya ugonjwa wote wala ujauzito. Lakini inabidi ujue hivi, kama hedhi ya mwezi unaofuata itaendelea kwa zaidi ya wiki moja kuliko ilivyotarajiwa baada ya kumeza hivi vidonge vya dharura, nenda kapime ujauzito, kwa sababu kuna watu wengine unaweza ukatumia vidonge vya dharura alafu ukapata ujauzito na ukakuta kwamba wakati lile yai linakwenda kujishikiza, basi ukapata Damu ambayo inaonekana ni ya muda mrefu. Kapime ujauzito. Kama utakuwa na ujauzito basi hongera, lakini kama sivyo okay. Lakini kama mimba itakuwa imetungwa, hii dawa haitasaidia lolote, haiwezi kuzuia ujauzito ambao umeshatungwa. Sasa faida za hii dawa ni kwamba husaidia kukinga dhidi ya hatari ya kupata mimba. Hakuna hasara yoyote ukitumia dawa hii. Kwa hiyo itumie kama unahitaji. Sasa ni nani ambaye anaweza kutumia dawa hizi? Ni salama na inafaa kwa wanawake wote. Kama unahitaji dawa hii, umepata uhitaji, umeshiriki tendo la ngono aidha kwa kulazimishwa au kwa kutaka, lakini kwa bahati mbaya, au inawezekana kuna watu wengine ambao wanakuwa wanatumia condom labda imepasuka, nenda katumia dawa hizi, hazina madhara yoyote, nenda katumia. Mtu yeyote anaweza kuzitumia. Sasa kuna wale ambao hawapaswi kutumia dawa hizi. Hakuna mtu ambaye hapaswi kutumia dawa, mtu yeyote anaweza kutumia dawa hizi. Kwa hiyo nenda katumia. Sasa vidonge vya dharura vitumike wakati gani? Vinaweza kutumika wakati wowote ndani ya siku 5 baada ya ngono bila kinga. Vinaweza kutumika baada ya kubakwa au kushurutishwa kushiriki ngono yoyote bila kinga, na makosa ya kutumia njia ya uzazi mpango, nenda katumia hizo. Unaweza kutumia dawa hizi. Sasa namna ya kutumia vidonge hivi vya dharura kuzuia mimba, daktari atakupatia aina moja ya vidonge. Unaweza kumeza mara moja tu au mara mbili, inategemea ni dawa gani amekupatia. Na ni vizuri kama ukimeza dawa hizi na ukatapika ndani ya masaa 2 baada ya kumeza, meza dozi nyingine. Kama ndani masaa 2 haijapita baada ya wewe kumeza, meza dozi nyingine. Lakini pia kama kutapika kutaendelea, unaweza kurudia dozi ya hiyo dawa, lakini pia unaweza kumeza pia na dawa ya kuzuia kutapika. Sasa kama utatapika zaidi ya masaa 2 baada, hauna haja ya kumeza kidonge kingine. Sasa ili tuweke mambo sawa kidogo, huwa kuna imani potofu kidogo katika jamii yetu. Vidonge hivi havisababishi kutoka kwa mimba. Kama ipo, ipo, hakiwezi kuviondoa. Havisababishi mtoto kuzaliwa na kasoro kama itakuwa imetokea kwamba umemeza ukiwa na ujauzito. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Si hatari kwa afya ya mwanamke na havikuzi tabia ya kutojali hatari ya ngono. Hiyo hatari ya kuna watu wengine wanadhani ukitumia dawa hizi utajikuta kwamba unazizoea, unaendelea kuwa mtu ambao hujali hatari ya ngono. Lakini hapana, haviwafanyi wanawake pia kuwa wagumba. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, zitumie vizuri. Vidonge hivi, mambo muhimu kabisa ya kujua ni kwamba vidonge vya dharura havifanyi kazi vizuri kama vitamezwa katika muda uliozidi siku 5 baada ya ngono bila kinga. Kwa hiyo vimeze mapema zaidi, itakuwa vizuri zaidi. Havikatishi mimba iliyoshika, na ujue hilo, kama imeshashika imeshika, haiwezi kuiondolewa na hizi dawa. Ni salama kwa wanawake wote. Njia nyingi zinaweza kutumika kama vidonge vya dharura vya kuzuia mimba. Kwa mfano, vile vidonge vya kawaida tu vya kuzuia ujauzito, vile vya vichocheo viwili vinaweza kutumika kama vidonge vya dharura, lakini ujue kwamba utatakiwa kumeza vidonge vingi sana. Yaani hivi vidonge vya kuzuia mimba vya kawaida unatakiwa umeze angalau 40 ndio uweze kuzuia mimba. Kwa hiyo wakati mwingine ni bora ukanunua kidonge hichi. Mara nyingi itakuwa kimoja au unaweza kwa dozi mbili. Usitumie hivi vidonge vya kawaida. Vidonge vya kawaida hivi vya kuzuia ujauzito unatakiwa umeze vingi sana. Vitafanya kazi, lakini utatakiwa umeze 40, ni vingi sana. Kwa hiyo njia zipo nyingi na zitumie utakapokuwa unazihitaji. Asante sana kwa kunisikiliza. Hiyo tulikuwa tunaongelea vidonge vya dharura. Tutaendelea kujifunza kuhusu njia mbalimbali za uzazi wa mpango. Endelea kuwa nasi. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Kama ungependa kujifunza mambo mengi zaidi kuhusu vidonge vya dharura, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com ujifunze mambo mengi zaidi. Kuna maswali utakuta majibu yake mahali pale. Kuna habari nyingi pale kuhusu vidonge hivi. Asante mpaka wakati mwingine.